Madam, pole. Utakaa sawa, usijali sana. Likisha tu ili utajisikia kuna utofauti. Bwana mkubwa.
Naam kaka.
Ikiisha hii drip anaweza akajisikia unafuu kidogo. Lakini kutokana na hali ambayo yuko nao kwa sasa, hii hali itaendelea kumtokea mara kwa mara. Na hii ni kwa sababu unajua hizi tabia ya hizi mimba changa ya mara nyingi huwa inasumbua sana.
Ha?
Huwa zinasumbua, inaweza ikasumbua miezi miwili mitatu mpaka 6 ndio mtu akakaa sawa. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona ni kitu cha ajabu, ni kawaida tu, ni kitu cha mpito.
Okay.
Itamsumbua kwa muda then itakaa sawa. Ya, atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana. Na nikuahidi tu kwamba nitajitahidi kuweza kumsimamia na kumsupport mpaka pale ambapo hali yake itatengemaa kama ambavyo umeelekeza.
Ya, hicho ni kitu kikubwa sana. Ya, fanya hivyo. Basi sawa, mimi naona niwaache.
Ah. Sawa dokta. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa.
Tuko pamoja.
Sikutoi sasa.
Hata usijali.
Ah, sawa.
Madam, ugua pole.
Ake kwanza ncheke. Na hii ya leo kale. Sasa najaribu tu kujiuliza hapa kwa haraka haraka. Hiyo chombo itakuwa ya bodaboda, yule mwamba mwenye masharubu, au kuna wanangu wengine wa betting ambao walijipigiaga huko bila mimi kujua? Maana hapo hata wewe mwenyewe lazima uchanganyikiwe mwenye umalaya wako mjini. Maana kiuhalisia sawa, pengine labda hata mimi nilikuwa malaya, lakini naona malaya wangu kama una nafuu. Malaya wangu mimi ni plain, kwa sababu ndani ya miezi 6 niliiba kwa mwanamke mmoja, na ndio huyo huyo, na nilikiri. Lakini sawa, wewe mwenzangu, umalaya wako huo ni Pro Max. Yaani ndani ya mwezi mmoja tayari umeshaonjesha mijibaba isiyopungua 6. Na hiyo hatari. Yaani kwa tafsiri nyingine hapo sasa, kwa haraka haraka ni kwamba kiuhalisia wewe hapo alipo bibia una sehemu za siri tena. Yaani hapo ulipo wewe una sehemu za umma. Maana hakuna siri zaidi ya watu wawili. Wait, kama ungekuwa ni mke wangu, aisee ningekuua. Lakini kwa sababu tayari tushamalizana, bado tu kuthibitisha, kila mtu atapambana na hali yake.